Ile kazi ulionipa nimefuatilia kuwa Juma na Seleka wanajua sehemu Opa alipojificha.
Sawa sawa. Umefanya kazi nzuri sana mdogo wangu.
Si ndio brother?
Yaani kwa kazi uliofanya nakupa big up sana.
Kutafutwa kila kukicha,
Bwana Sele, hivi una taarifa ya juu kilichotokea jana mtoni?
Sina taarifa zozote. Una taarifa gani tena?
Mke wa Opa mwili wake umekutwa umekufa mtoni.
Kopa. Kopa amekufa? Na uhakika?
Ndiyo, na uhakika. Na nimeushuhudia kwa macho yangu mawili.
Kweli?
Mwili wake umefungwa kwenye kiroba.
Unanitisha sasa tena. Mbona kifo cha kinyama hivi? Vipi na sasa bwana Opa anazo hizi taarifa je?
Opa ana hizi taarifa.
Maana yeye ndio mhusika wa hili jambo.
Acha mimi nitamfikishia hizi taarifa.
Unanitisha ndugu yangu mimi. Da, mbona sina amani kwenye hii dunia mimi? Kama janga gani?
Mimi nitamfikishia Opa hizi taarifa.
Hebu mtafute kwanza tujue, ili tujue tunalifanyaje hili jambo.
Basi hamna shida.
Maana sasa tunapoelekea sasa mimi na wewe wote tuko kwenye matatizo.
Hamna neno, mimi nitamfikishia hizi taarifa bwana Opa, alafu tutajua nini tunafanya.
Sawa basi ndugu yangu tu.
Basi hamna shida.
Naomba tuwe makini. Kwa sababu tunapoelekea sasa, mimi sina, yani sina, nachoka kabisa mimi.
Acha mimi nikuache.
Basi tuwe makini.
Ila kuwa makini.
Na wewe pia uwe makini. Wote tuwe makini kwenye hili jambo.
Hamna shida basi.
Tutaonana.
Mateso yametawala mateso.
Balanga.
Mzee.
Hakuna siku umenifurahisha kama leo.
Sawa sawa.
Maana haiwezekani mdogo wangu ameuawa alafu jeshi la polisi wako kimya. Na wakati huo mtu aliyemuua mdogo wangu anajulikana. Sasa ni lazima tumie njia hii ili na mimi angalau nipunguze machungu.
Sawa, na sisi tutapataje riski bila kufanya hivyo?
Sio, umeelewa? Najua Opa lazima atatokea.
Na ni uhakika lazima aje.
Akipata hizi taarifa hizi lazima tu ajitokeze, na akishajitokeza tu pap, wanatakiwa yani umwinde mahali popote alipo naye tummalize.
Sawa mzee.
Sawa.
Kwangu hiyo ni kazi ndogo.
Na pia hakikisha ukigundua tu kwamba kuna mtu anafuatia shughuli nyuma hii, anafuatia mambo yetu sisi.
Kwangu kazi ndogo sana mkuu.
Mauaji yametawala mauaji.
Visasi, visasi.
Huzuni umetawala huzuni.
Mr. Yu. Visasi, visasi. Kijana kanikimbia yule.
Anakukimbia vipi?
Sielewi kanikimbiaje.
Wewe uone kama sisi imeshavuja hii. Sasa sikiliza.
Sawa mkuu.
Fanya hivi.
Sawa.
Mtafute mahali popote alipo. Alafu mmalize.
Sawa mzee.
Umeelewa?
Sawa, nishakuelewa.
Amenikimbia. Sasa
Kijana, unahitajika kituo cha polisi mara moja. Ufike haraka sana.
Sasa afande, mimi nahitajika kituo cha polisi kwani nimefanya kosa gani?
Ukishafika kituo cha polisi ndo utajua. No discussion. Umesikia?
Lakini afande, Ni vyema ungeniambia kosa langu ili na mimi ninapofika kituoni nijue kabisa kosa langu ni nini.
Kijana, nishakwambia sio ombi, ni lazima. Kwanza nimetumia ustaarabu sana, la sivyo ningekushika na kukukamata kwa nguvu. Ila unatakiwa kituoni mara moja. Nimeshamaliza, sihitaji maneno zaidi.
Visasi, visasi. Kutafutwa kila kukicha.
Nimeshampata mke wake Opa, alafu wewe ndo unayejua. Funga mdomo wako.
Sawa, mimi sitamwambia mtu yeyote kweli.
Hautomwambia mtu yoyote.
Ndiyo.
Maisha yako yako kwenye mikono yangu.
Mimi sitamwambia mtu yeyote kweli.
Umeshanisikia?
Ndiyo.
Potea. Potea.
Visasi, visasi. Huzuni umetawala huzuni. Visasi, visasi. Mateso yametawala mateso. Visasi, visasi. Kutafutwa kila kukicha.
Afande, natishia kuuawa.
Kwanza binti, punguza pressure. Hapo umefika sehemu salama. Niambie, nani anataka kukuua?
Balanga.
Ha? Balanga? Ina maana unamfahamu Balanga?
Ndiyo, namfahamu, naenda kuhusika na tukio la kumteka mke wake Opa.
Ah, Balanga ndo ina maana anahusika na mauaji ya mke wa Opa.
Ndiyo, na ameniambia nisimwambie mtu yoyote, ameniambia nikimwambia mtu yoyote ataniua.
Usijali binti, huyo Balanga tunamtafuta sana. Ameshafanya uhalifu mwingi. Hili swala tunalifuatilia. Umesikia binti? Punguza pressure, kuwa salama kabisa. Uko salama, umesikia?
Sawa.
Haya, nitachukua maelezo yako.
Sawa.
Unaitwa nani?
Victoria.
Yeah. Step in. Yeah. Step in, step in. Get him on, get him on, get him on. Yeah. Yeah.
Vipi mwanangu, mtaa unaendeleaje?
Ndugu yangu, mtaa unapiga kelele.
Kwa maana hiyo bado anamtafuta.
Sio kutafutwa tu, kuna kubwa zaidi. Wamemuua mke wako. Na sio kumuua tu, mke wako wamemuua, wamemweka kwenye kiroba.
Juma, Juma, nisikilize ndugu yangu. Unataka kusema kwamba mke wangu mimi kafa?
Visasi, visasi.
Opa.
Naamini yote nimesababisha mimi. Yaani mimi tu. Ah!
Hata ukijilaumu sana hakuna kitakachotokea. Na mbaya zaidi, alomuua mke wako sio mwingine, ni Mr. U.
Ah! Juma, lazima nilipe kisasi kifo cha mke wangu mimi, na watakiona chemte makuni.
Opa, Opa, sasa nisikilize kwanza. Unaposema lazima ulipe kisasi, wanapokutafuta hivyo, wanafikiri ni rahisi rahisi tu unaweza ukafanya hivyo unavyofikiria.
Juma,
maisha yako ni ya muhimu. Na mkubwa anayemtafuta ni wewe, anakutafuta. Usione lazima nilipe kisasi, lazima. Haya, kalipe kisasi sasa.
Niachie mimi.
Kuwa na mfumo.
Niachie mimi. Lazima nilipe kisasi kifo cha mke wangu mimi.
Opa.
Visasi, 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 yeah. Visasi, visasi, visasi.
Maisha na mikasa.
Visasi.
Guess who's back again? Miss me? I know you do. Yeah, yeah.
Get 'em all, yeah.
Juma yuko wapi?
Juma sijui.
Haujuaje?
Sijamuona mkuu.
Juma hujui sehemu alipo?
Sijui kabisa alipo.
Kabisa hujui?
Sijawaona kabisa.
Na Opa?
Opa pia sijui hata wote walipo. Sijui, sijawaona kabisa.
Juma na Opa hujui sehemu alipo?
Sijui wote walipo mkuu.
Dogo, usinidanganye, nitakupasua hiki kichwa.
Ukimpata Juma unaweza ukampata Opa.
Nitakupasua ubongo.
Kweli na
Ongea ukweli wako.
Labda ukimpata Juma anajua Opa alipo mkuu.
Usinidanganye mdogo wangu.
Sikudanganyi mkuu.
Sasa
Mkuu, usiniue mkuu. Usiniue mkuu.
Mauaji yametawala mauaji.
Visasi, visasi.
Huzuni umetawala huzuni.
Visasi, visasi.
Mateso yametawala mateso.
Visasi, visasi.
Kutafutwa kila kukicha.
Visasi, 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 yeah.
Bwana Juma, Najua unafahamu fika kwamba mke wa Opa amefariki, ameuawa.
Ndio afande.
Kwa hiyo nasi tunajua kwamba unafahamu fika wapi Opa alipo. Tunachohitaji utuambie ukweli, wapi Opa alipo. Ukituficha, anayefuatia kuuawa ni Opa, na ushahidi wote umeshakamilika kuhusiana na kesi ya Opa na wenzake wote. Kwa hiyo utuambie Opa yuwapi alipo ili tuweze kumsaidia.
Ni kweli kabisa afande, mambo yameshakuwa mbaya. Na ni kweli najua pahali Opa alipo. Lakini afande, nikisema niwape ushirikiano, Opa si ataniona mimi snitch kwamba nimemuuza.
Usijali. Sisi tunachohitaji kutoka kwako, tupe namba ya simu, alafu tutamtrack, tutajua sehemu alipo. Kwa hiyo kama utamficha Opa, jua kabisa atauawa. Naomba namba ya Opa. Au unahitaji Opa apotee?
Hapana.
Unahitaji Opa auawe?
Hapana.
Toa namba ya simu ili tuweze kumsaidia rafiki yako na hatua za kisheria zifuatwe. Nitajie hapo namba ya simu haraka.
06
06
86
86
59 30 85.
59 30 85. Okay kijana, vizuri. Asante kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Alo mkuu.
Afande, vipi kuhusiana na mpelelezi?
Ya mpelelezi kaishafanya kazi yake.
Umeukagua?
Ya nilikuwa nakagua hapa, upelelezi umeshakamilika.
Taarifa zote zimekamilika.
Taarifa zote zipo.
Na wahusika wote wapo.
Ya.
Opa?
Opa anahusika 100%.
Je, na Balanga?
Na Balanga anahusika 100%. Opa nimefanikiwa, nilipata namba yake ya simu.
Ndio.
Nimefanikiwa kumtrack. Sasa hivi nimeshajua mahali anapoelekea.
Basi inabidi akamatwe.
Ya.
Mr. Yuje
Na Mr. U anahusika.
Basi sawa, cha kufanya sasa.
Ndio.
Opa mkamate.
Hapa ndo naelekea kumkamata.
Ushaongea na watu wa system?
Hey.
Basi sawa, tangulia, sisi tunakuja. Sawa sawa afande.
Aya.
Naomba ututumie location ukiwa unatoka.
Ah, sawa.
Balanga.
Mkuu.
Vipi, ulifanikiwa kumpata Juma?
Sijafanikiwa mkuu.
Imekuwaje sasa?
Nimempata Seleka.
Yuko wapi?
Nimemuua.
Umemuua? Balango unazidi kuongeza mzigo wa matatizo. Sasa umemuua kwa sababu gani?
Mkuu, Seleka anajua Juma na Opaa sehemu alipo.
Amekwambia?
Hajaniambia.
Hata kama atakwambia umemuua kwa sababu gani?
Anajua.
Anajua amekwambia sasa.
Mkuu, sasa nitafanyaje?
Balanga, mimi nilikupa kazi ya kumtafuta Juma na Opaa. Au kazi imekushinda? Niingie kwenye kazini.
Hapana.
Kazi imekushinda?
Hapana mkuu.
Kwa sababu unafanya yale ambayo mimi sikukuagiza. Hata mtu hajakwambia, wewe unamuua.
Sawa mkuu. Niachie kazi, nitaimaliza mkuu.
Visasi, visasi.
Guess who's back again? Miss me? Yeah. Yeah. Step in. Yeah. Step in, step in. Get him out, get him out, get him out. Yeah. Yeah. We ain't really even had to do this, but you got me out here feeling clueless. This are not to know, man, you should really do this. You won't even like half of what the
Last Production.
Visasi, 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 yeah. Visasi, visasi, visasi.
Maisha na mikasa, mapenzi yenye visa, maisha na mikasa, mapenzi yenye visa,
Visasi, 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 visasi.
Namka asubuhi nakosa hata chakula, naelekea kazini nako wamekunja sura. Baba mwenye nyumba wangu kutwa anadai hela, na nikijitazama sina kitu mikapwela, na mapenzi yanataka nitese, na mwisho siku yanitoe roho, na maisha nayoishi ya maseke, kila siku yanikabekabeko. Mauaji yametawala, mauaji,
Visasi, visasi,
huzuni umetawala, huzuni,
visasi, visasi,
mateso yametawala, mateso, kutafutwa kila kukicha.
visasi, visasi.